30 dakika zimekatika baada ya saa 6 dhuhuri. Karibu katika sehemu ya pili ya jarida ambapo tunadadavua masuala mbalimbali hususan kuhusiana na mdahalo wa kitaifa. Lakini mdahalo huu unapopangwa kuandaliwa siku ya Jumatatu, kizazi cha Gen Z, baadhi ya wale ambao wamekuwa katika mstari wa mbele wakitoa kauli zao, wamekuwa wakisisitiza kwamba mdahalo huu hauhitajiki, manake baadhi ya masuala ambayo wanaibua ni masuala ambayo yanaweza tu kutatuliwa kwa kauli tu ya rais ama kwa kauli ya baadhi ya tume huru ambazo zimo humu nchini kutekeleza wajibu wao. Kuna takriban masuala matano wameibua kuzungumzia kwamba wale intern doctors wapelekwe katika zile hospitali wanakohitajika kupelekwa, kushughulikia masuala ya tuseme mawaziri wa fisadi na viongozi wengine serikalini wa fisadi, masuala ya kwamba kutotekeleza wajibu wake, incompetence, serikali kuwa haijatekeleza wajibu wake inavyostahili, na pia vile vile wamezungumzia masuala ya kwamba kuna takriban masuala matano ambayo wameyazungumza hapa ambayo wanataka yaweze kushughulikiwa, kuwakamata ama kuwashika maafisa ambao wamehusika katika kuwaua baadhi ya wale ambao ni waandamanaji, na vile vile kuna swala hili la kutathmini deni la taifa. Yote hawa wanasema hayahitaji kuwa kwenye mazungumzo. Sasa mazungumzo tunapoenda, tunaenda kujadili nini ya Chakara kama wao hawayataki haya mambo matano yajadiliwe?
Kumbuka kwamba wakati rais alisema, wakati wa kwanza alizungumza, aliaddress hizi demands za Gen Z. Rais alisema yale ambao hao vijana wetu wamefanya ni ya muhimu sana, kwa sababu mara nyingi tukijitokeza tunasema oh, tuko na hii shida, tuko na mzigo wa deni na nini na nini. Watu wengi wanaona sisi tunapiga siasa tu. Lakini sasa hao vijana wame create platform ya sisi kuwa na ile mazungumzo ya kufungua moyo kila mmoja, kila mhusika. Let's have an honest dialogue. Kila mtu ndio tuweze kuona the clear picture of things. Unajua wewe ukiwa mwananchi tu pale chini, wewe unaona bei ya vitu inapanda, lakini hauko, you are not looking at things kutoka kwa ile mtazamo wa kiongozi wa taifa. Wewe hauelewi pressure ile ako nayo wakati hata na make hizo decisions ambazo zinafinya wananchi. Wewe mwananchi pale, wewe hauelewi. Lakini sasa chenye rais alisema ni kwamba sasa hii ime create platform ya sisi sasa kuwa na honest dialogue. That's why hata rais wakati ame create ile task force ya kuweza ku audit national debt, unaona kumekuwa na tumbo joto kidogo, watu wengi wameanza kuwa na wasiwasi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuka Auditor General, kumbuka yale ambayo Wanjigi alikuwa anasema, unajua wengi hawasikizi. Anasema kuna deni zilichukuliwa, kwa sababu ukienda kopa deni unafaa useme uidentify first project. Unasema niko na hii project na sina hela ya kuweza kutimiza hii project ambayo ita benefit wananchi. Na kwa sababu ya hiyo mimi nitaenda Japan niombe serikali ya Japan inipe msaada, mkopo kiwango hiki ili niweze kutengeneza hiyo project.
Kiwango hiki.
Niko na barabara mahali fulani inagharimu shilingi bilioni 50. Hizi hela hatuna. Nitaenda serikali ya Korea nikope ili niweze kujenga hiyo barabara. Ukiangalia kwa ile database ya national debt ambayo iko Treasury, ambayo Auditor General ameweka pale, kuna vitu ambazo hazipo pale. Kwa mfano, tunaambiwa tu hii deni ilichukua mwaka huu kutoka serikali hii na tunafaa ianze kulipa mwaka huu, na so far tumelipa hii na hii ndio imebaki. Lakini hatuambiwi hiyo deni ilikopwa haswa kufanya nini.
Ndio.
Unaona? Ndio sababu unaona watu wengi hawajui, wana wasiwasi sasa. Hata ukiona watu wanajiondoa wengine, sio kwamba ati kwa sababu ya siasa, ni kuna vested interest ambazo nao watu wameanza kuwa na wasiwasi kwa sababu hiyo information ambayo haiko available.
Ndio.
Wakati sasa tutafill hizo gaps, tuseme hiyo task force iende wafuatilie chini, waseme hii pesa mlienda kukopa kwa nini, waseme wagundue kwamba ilikopa kwenda kujenga barabara ya kutoka Embakasi kwenda Ruai kuweka lami. Alafu Tuende chini kwa ground tuangalie hiyo barabara ilijengwa, tupate haijajengwa. Hiyo ndio shida watu wengi wako nayo, kwa sababu itaweza kufungua, it's like it will open a Pandora's box, a can of worms. Na hiyo ndio inafanya watu wengi wako restless. Kwa hivyo ndio rais alisema, kwa sababu kwa miaka nyingi tumekuwa tukisema tu tuko na madeni, tuko na madeni, watu hawaelewi. Lakini tunataka tulaumu hii serikali, lakini hatujui hasa chanzo cha hii shida ni wapi. Ni kwa sababu ya hiyo serikali, rais anasema mimi sasa sitasulubiwa kwa dhambi za watu wengine. Wacha tuwe na national hii task force, wacha tufungue kila kitu.
Kwa nini asimtumie tu mkaguzi wa bajeti? Na
Hiyo kazi sio rahisi. Hiyo kazi sio rahisi hivyo, ni kazi nyingi sana. Na ofisi ya Auditor General haina ile capacity ya kuweza kufanya hiyo kazi kwa muda mfupi, kwa sababu it's a going concern na ni pressure, na wananchi wanataka majibu, wanataka majibu sasa. Unaona? Kwa hivyo ku fast track hiyo process inahitaji tutengeneze kamati maalum waweze sasa kwenda in detail.
Lakini katiba inatoa tu jukumu la kwamba yeye Auditor General ana jukumu hilo, na nina imani kwamba anazo ripoti tayari za mwaka kwa mwaka, maanake hata mwaka huu ama miaka miwili ya Rais William Ruto tayari niko na imani tayari yako nayo, akisema kwamba kuna baadhi ya fedha zimekopwa na hazijaonekana kwamba zimeenda kufanya nini.
Ndio hiyo ndio tunasema, kwa sababu hii debt ambayo tuna audit, it's a national debt, na sio
Kenya Kwanza
sio tu ya Kenya Kwanza ama ya wakati wa Uhuru wa Jubilee peke yake.
ndio
Nafaa turudi nyuma ndio tuone historia, track yetu ya borrowing. Wakati mzee Kenyatta wa kwanza alikuwa kwa mamlaka, alikopa hela ngapi?
walikopa nini?
Wakati mzee Moi aliingia alikopa hela ngapi na alikopa kwa ajili gani? Ndio tukuje sasa kwa Kibaki, tukuje kwa Uhuru, ndio tuingie sasa kwa Ruto.
Ndio
Kwa hivyo watu waone waweze kutrack. Tusiseme tu debt yetu ni 11 trillion, trilioni 10, lakini wananchi, kwa sababu kumbuka, mojawapo ya yale ambao wananchi wamekuwa kilalamikia ni kwamba hela tumekuwa tukikopa, ushuru tumekuwa tukilipa, lakini hatuoni hizo pesa zinakwenda wapi.
trilioni 10.
Na hiyo ndio swali ambayo hii task force itaweza kujibu, hela zilienda wapi?
Haya, wacha tungojee hicho kipindi kitakapokamilika maana.
Lakini kwa yale ambayo Gen Z wameuliza, kumbuka mmojawapo wameuliza, wamesema, do we need dialogue kupost intern doctors?
Ndio.
Ni kweli, ukweli ni kwamba la, hatuhitaji. Lakini kile ambacho wanafaa kuelewa pia, kupost intern doctors, intern doctors sio watu wanaenda pale tu kukaa pale kula miwa hospitalini na kurelax. Itakuwa ni kuajiriwa. Na hiyo iko na financial implications kwa exchequer. Unaona? Kwa hivyo unafaa tuelewe hivyo. Wakati rais amesema tayari, kwa sababu tumetoa finance bill tayari tuko na deficit, an extra deficit tena.
Lakini hawa
Na tukipost hawa iko na financial implications, tutahitaji hela.
Lakini Achakara, hawa ni wa mwaka jana ndo hawajatumwa, walifaa kutumwa mwaka jana ambao pesa yao ilitengwa kitambo. Kwa hivyo kuna utepetevu mahali hapo kwa wao kulingana na wao.
Kulingana na CBA walikuwa wao wamepostiwa last year, lakini hela za budget hazikuwepo.
Ndio
Lakini mwaka huu ile budget ya 2024 finance bill, hiyo hela ziliwekwa pale. Hata ile ya kuemploy intern JSS teachers pia ilikuwa imewekwa pale bilioni 18.
JSS ndio.
Lakini sasa kwa sababu tumetupilia hiyo finance bill, inamaanisha sasa zile hela ambazo zilikuwa ziraisiwe kushughulikia hiyo swala sasa hazipo. Sasa hatuwezi sasa kusema tena intern teachers lazima tupost kwa sababu shule tunahitaji walimu wa JSS au tunahitaji kupost intern doctors, ile hali ile finance bill, you can't eat your cake and have it. Unaona?
Lakini huu ni mchakato unaofanywa kila mwaka. Serikali haijakumbwa asubuhi ikabumburushwa tu kwamba kuna hawa wanafaa kutumwa. Ni mchakato ambao kila mwaka wanajua kuna intern doctors kiwango fulani wanafaa kutumwa na fedha zake zinatengwa kwa ajili ya mchakato huo mzima.
Nadhani Waziri Nakhumicha aliweza kuzungumzia swala hili hata katika vyombo vya habari na ameweza kuzungumza kwa muda mrefu. Ukweli ni kwamba hao intern doctors, wale madaktari wanahitaji kuajiriwa, lakini kumbuka kwamba wakati bajeti ya taifa inatengenezwa, kila wizara inakuja na bajeti yake.
Ndio. Ndio.
Tuseme mwaka huu tunahitaji Kama wizara ya afya tunahitaji bilioni 300. Haya, wizara ya elimu tunahitaji bilioni 800 ndio tuweze kutimiza yale yote tunahitaji kwa mwaka huu. Lakini kumbuka wakati inarudi Treasury, naangalia kila wizara yale wanahitaji, ikiwa tutahitaji tuwe na bajeti ya trilioni 6. Kwa hivyo unapata kila wizara sasa inapunguzwa. Tunasema mwaka huu tunaweza kuwapa tu hii. Kwa hivyo yale yote ambayo wizara inahitaji kutimiza kila mwaka unapata inapungua, hawawezi kutimiza yote. So they can only do so much. Kwa hivyo waziri nakumbuka alisema kama tungekuwa na hela ningeweza kufanya hivyo, kwa sababu tunaelewa umuhimu wa hao madaktari.
Ndio.
Lakini kile ambacho tutafanya ni kuhakikisha kwamba mwaka ujao tutajaribu kuhakikisha kwamba tuna prioritize, tunaweza kutenga, ili sio kwamba tutawaajiri wote, lakini tutaajiri kiwango fulani, kiwango fulani, kiwango fulani hadi tuweze kuwa on board wote. Kwa hivyo changamoto tulio nayo ni changamoto ya kifedha, sio kwamba serikali haitaki kuajiri, kwa sababu tukisema tuajiri wote, walimu, madaktari wote, itamaanisha kuwalipa ni lazima tukope.
Tukope.
Unaona, na tayari tuko na changamoto ya national debt. We are in a crisis ambapo tukikosa kwanza kulipa madeni yetu, tukidefault, Kenya itakuwa downgraded. Hiyo
Tayari tumepunguzwa hiyo kiwango kutokana na orodha ya Moody's ambayo inaangalia orodha za mataifa na ulipaji wake wa madeni yake.
ndio hiyo sasa, ndio hiyo Kenya haija default. Hiyo ya Moody's tu ni forecast. Lakini Kenya haija default. Hiyo ya Moody's ni tofauti, lakini Kenya ikidefault, iseme tuko na loan tunafaa kulipa next week, alafu tukose kulipa, hapo sasa ndio kuna changamoto.
Hatuwezi.
Inamaanisha kwamba wakati tutaenda kukopa, tutakuwa considered high risk borrowers. Kwa hivyo tutakopeshwa kwa riba ya juu zaidi kuliko ile ambayo mataifa mengine. Kwa hivyo hiyo pia iko na implication. Kwa hivyo wananchi ni lazima tuelewe kwamba wakati tutakosa kulipa madeni yetu, hapo tutakuwa na changamoto kubwa.
Rais amezungumza jana kwamba akiwa Kimaku kwamba kuna watu ambao wanataka kutumia maandamano haya kama njia ya mkato kuingia uongozini. Kwako wewe unaliangaliaje hili na kauli ya rais akisema swala kama hili, akisema subirini 2027 mtafanya haki yenu, lakini kwa sasa hivi msitutumie njia ya mkato?
Kumbuka wakati Gen Z walipoanza mchakato huu, ile swala la Ruto must go haikuwepo katika demands zao.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia list ile original haikuwepo. Si hata list original, list ya Gen Z hakukuwa na demand ya Ruto must go.
Ndio.
Unaona? Lakini baada ya muda a new list ya demands ikatokea. Ile ambayo ilikuwa demands za Gen Z iko tofauti kabisa. Kwa hivyo sisi ambao tunaelewa taifa letu na siasa za nchi yetu, hatukuwa na lingine ila tu kuchambua kwamba hapa lazima, kwa sababu huu mchakato sasa umechukua mwelekeo wa kisiasa. Unaona, Ruto must go sasa ni mwelekeo wa kisiasa. Kwa kusema rais futa watu, hiyo sio siasa. Kusema rais kuna utepetevu katika utendakazi katika sekta ya umma, hiyo sio siasa. Kama kweli kuna utepetevu ni ukweli, kwa hivyo hamna siasa hapo. Ikiwa ni kusema kwamba kuna wale askari ambao wanaua watu kwa njia ambayo sio sawa ama haki, wale killer cops, hiyo sio siasa. Kama ni kweli sisi wote tunaona, hiyo sio siasa. Ukiangalia zile demands za Gen Z hakukuwa na siasa, lakini hii imekuja sasa, unaona sasa siasa imechukua mkondo wa kisiasa. You can smell politics in it. Kwa hivyo ukweli ni kwamba rais wakati anasema hivyo, yeye ha-address Gen Z kwa sababu anajua zile demands za Gen Z anazijua, hakukuwa na siasa ndani. Unaona? Lakini sasa kuna wale ambao wanaona hapa sasa tutapata, unajua ile wewe umetoka pwani, kuna ile tunaita wave, kama wewe unafanya mawimbi.
Mawimbi
So kuna watu wameona hapa sasa tunaweza kuwa na mawimbi ambayo which we can ride. Unaona?
Ndio, hili wimbi litanifikisha mbali.
Itanifikisha mbali. Ikiwa if I cannot generate my own wave, these Gen Zs wamenisaidia kugenerate wave, I can ride it. So kuna wale ambao ni wanasiasa, unaona sasa kila siku wako kwa vyombo vya habari wanataja Gen Zs, wanataja Gen Zs, Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamechukua dau lao, wamehitch kwa ile ya Gen Z, wanataka hiyo wave iwabebe wao pia kisiasa. Unaona? Kwa hivyo huo ndio mtazamo wangu. Mimi naona zile demands za Gen Z ziko genuine and honest, na hizo rais yuko tayari ku deal nazo. Yeah.
Na pia tumemwona Raila Odinga akirudisha kauli yake kwamba alikuwa anaunga mahojiano lakini mdahalo huu, lakini jana akisema kwamba amesikia kauli za Gen Z. Unadhani ilikuwa sahihi kwa yeye kama kiongozi wa Azimio kujitokeza na kukubali kuingia katika mazungumzo ambayo hayamhusu ndewe wala sikio?
Hatuwezi kusema mazungumzo hayo hayamhusu Raila, kwa sababu kumbuka, nilipoanza nilisema kwamba sisi wote kama wananchi ni washikadau katika taifa hili.
Kwa nini?
Ni kama wewe kwenda unakota unatembea sokoni uone mama amepiga nduru, amenyang'anywa kibeti, alafu kamsaidia kupiga nduru, alafu nasema unaambia wale watu wengine wanyamaze, mimi ndio nilitangulia kuona mama akipiga na akiibiwa, wacha mimi peke yangu nipige nduru ndio huyu mwizi ashikwe. Unaona? Gen Z ndio naweza kuwa equate na ule mtu wa kwanza ameona mama akinyang'anywa kibeti sokoni ama barabarani akapiga nduru.
Ndio.
Huwezi ukasema wamama wengine ama watu wengine wako hapo kando barabara pia hawezi kuongezea sauti zao na kupiga nduru na kusema kweli tumeona mama amenyang'anywa, amenyang'anywa. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kupaza sauti. Lakini huwezi kusema tu wale wengine wanyamaze kwa sababu wewe ndio ulitangulia kushuhudia wizi ule. Kwa hivyo ni wewe peke yako ndio una haki ya kupaza sauti na kupiga nduru. Haiwezekani.
Ndio.
Sisi wote ni washikadau. Raila, nakumbuka Sifuna jana alizungumza akasema kwamba Raila hakwenda pale kukutana na Rais William Ruto kama msemaji ama kwa niaba ya Gen Z. Yeye alienda kama mmoja wao wapo wa washikadau katika taifa hili, na akasisitiza akasema kwamba sisi sote kwa taifa hili ni washikadau na ni muhimu sauti ya kila Mkenya iweze kusikika, sio wengine waseme kwa sababu sisi ndio tulianzisha hii kitu, hatutaki wengine wakuje. Hapana, haiwezekani hivyo.
Rais anatarajiwa kuhutubia taifa leo saa 8. Unatarajia nini? Unaazimia kipi atakizungumzia? Unahisi kwamba huenda akalifanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri?
Kuna uwezekano mkubwa kwa sababu ndio mmojawapo ya demands za Gen Z ilikuwa ni kwamba mawaziri wengi ama karibu baraza lote la mawaziri iweze kutibuliwa kwa sababu ya utepetevu katika utendakazi. Kwa hivyo hiyo pia ilikuwa katika list ya Gen Z, na sijui hasa ni lipi ambacho rais atalizungumzia, lakini kile ambacho nadhani kwamba rais anaenda kuzungumzia ambalo ningependa azungumzie ni hili swala la mazungumzo na mchakato wa kitaifa, kwa sababu hapo mbeleni tangu mwanzo amesema sasa hii imetupa nafasi ya kuwa na mchakato na mdahalo ambao ni wazi, hakuna kitu cha kufichwa, sisi wote tuweze kuelewa. Wakati Gen Z wanasema oh, tuko na deni na nini, na tunasema tuko na deni, sasa ni wakati tuje kila mtu tuzungumze. Nadhani rais anakwenda kuzungumza, ningependa kuona akisisitiza hasa umuhimu wa mazungumzo na mdahalo wa kitaifa, so that, ili kwamba taifa zima iweze kuelewa. Mama mboga akiwa pale wa kijiji, ambaye wakati mimi sema niko kwa runinga nazungumzia masuala ya uchumi ambayo na natumia ile economic jargon ambayo mama mboga haelewi pale, wakati mazungumzo haya yanafanyika, wakati yale matokeo ya mazungumzo haya yanatokea, kila mtu taifa yote itaweza kuelezwa.
Haielewi, ndio.
Sisi tulifikiria hii mambo ni kumbe mambo ni mbaya hivi. Unaona watu sasa macho itaweza kufunguliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu amepewa nafasi, rais amepewa nafasi kujieleza ni kwa nini tulichukua mkondo huu. Tunajua ni mgumu, tunajua wananchi wataumia, lakini kuna kitu hapa ambacho nyinyi ambao mko nje hamuelewi ambacho kilikuwa kinatusukuma. Kwa hivyo rais pia atapewa nafasi aseme jinsi aweze kujieleza kwanza. Mimi sikunuia kwa hujumu na kuwakandamiza na kudalalisha wananchi wa kawaida, lakini kuna kitu kinasukuma. Alafu wale pia waseme rais, licha ya kwamba kuna hii kitu na kusukuma, unajua kuna watu wengi ambao wanaumia na uchumi hawaende, watu wengi hawana kazi. Kwa hivyo mazungumzo yakifanyika, then kunakuwa na ile tunaita kwa Kiingereza trading, give and take. Hii unajua tukiinia sasa tutakuwa tumeumia na tutaumia sote kama taifa.
Unadhani pia kuna masuala haya yameibuka kwamba UDA pia huenda Ibuka kuchukua baadhi ya viongozi wa ODM na kuwaingiza kwenye baraza la mawaziri. Tunatazamia kuona na serikali nyingine ya nusu mkate kweli?
Sio UDA, hii serikali sio ya UDA, ni serikali ya Kenya Kwanza.
Ndio.
Na ni muungano wa vyama vya kisiasa. Kwa hivyo rais hawezi kufanya uamuzi huo peke yake. Kuna wale na vile vyama tanzi zile ambazo ni part of Kenya Kwanza. Kuna ile Ford Kenya, kuna PA, kuna
Ford Kenya, ANC ambao tayari ishakubali kuungana.
ANC imekubali tayari kufunga virago na kuhamia kwa hema ya UDA. Kwa hivyo bado kuna vyama tanzi ambazo ziliunda serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo rais wakati anapofanya uamuzi huu ni lazima pia a consider backyard yake, a consider ground yake, wale traditional base yake wanasema nini, ama watu walionipigia kura, je, wanakubaliana na mimi katika mwelekeo huu unaochukua? Kwa hivyo sio rais ataamka tu aseme hii kimeumana, wacha nilete baba nichukue watu wake niingize kwa serikali. Huenda ikaibua ikaharibu mambo zaidi. Kwa hivyo nadhani kwamba rais, kwa sababu ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi wa taifa, amehusika kwa muda mrefu, lazima ameweza kuwazia haya yote na kuyatilia maanani kabla aweze kufanya uamuzi huo. Japo kuwa kuna mazungumzo hapa na pale na fununu, sina uhakika, lakini naamini kwamba uamuzi wote ambao rais atachukua ataweza kuweka hekima pale na ufahamu wake wa masuala ya uongozi kuhakikisha kwamba sisi kama taifa tunabaki pamoja.
Kauli yako ya mwisho ni ipi?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba ni muhimu sisi wa Kenya tuweze kuzungumza, ni muhimu tuweze kuwa wazi, na ni muhimu vile vile tuwe honest wakati tunazungumza na wengine, tusiwe na agenda nyingine. Tunasema hivi lakini nyuma tuko na agenda tofauti. Ni lazima tuweze kufungua mioyo yetu na tuwe watu wenye tuko wazi wakati tuna deal na wenzetu. Tusiwe tunasema hili lakini tunamaanisha tofauti. Wacha maneno yetu yaweze kuandamana na matendo yetu. Yeah.
Asante sana. Ni Make Chakara, mweledi wa masuala ya uongozi na mtaalam pia wa masuala ya sera za umma. Sitaki kuongeza lolote, manake ni taharibu. Nishukuru sana kwa kuja kwake studioni kuweza kutuchanganulia masuala haya. Macho yetu yatakuwa katika ikulu ya Nairobi mwendo wa saa 8 ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kulihutubia taifa kwa masuala mbalimbali ambayo analenga kuyaafikia na kufikisha ujumbe wake kwa taifa. Macho yetu yatakuwa pale, wanahabari wetu tayari wanaelekea pale. Mimi kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha jarida Alhamisi hii niseme asante sana kwa kutazama runinga hii ya KTN News. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.